Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi imempendeza Mungu tukutane tena katika ushirika wa Africa Repent Kenya, pia tukiwa na wapendwa ndugu zetu Africa Repent Tanzania na wengine sehemu zile ambazo wanasikia. So kile ambacho Mungu anataka tuangalie ni bado tutaendelea vita vya kiroho, vita vya kiroho. Kabla tuendelee vyema tuamini, tuombe, alafu neno liendelee sawa na mapenzi yake Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa sababu imekupendeza Bwana kufungua macho yetu na hata masikio yetu Bwana, ili Bwana tupate kuona na tupate kusikia Bwana. Hata umefungua Bwana vinywa vyetu Bwana, ili tupate kunena yale yaliyo yako kupitia Roho yako aliye Mtakatifu Bwana. Mungu, tunaomba katika neno lako, kama kuna mtu yote mahali hapa Bwana, hata sehemu zingine zozote zile ambayo nguvu za giza Bwana zinatawala maisha yake Bwana. Mungu, tunaomba kupitia ujumbe huu Bwana, wacha akapate kufahamu na akapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, ili neno lako Bwana la wokovu likapate nafasi katika moyo wake Bwana. Manake Mungu umesema kunao baadhi ya roho wachafu kupitia maandiko Bwana, ambao Bwana wakiingia kwa mtu, mtu hawezi kusikia Bwana, hawezi kusikia neno lako, hawezi kusikia. Maanake anazibwa ili hata asisikie, ili apate kuamini. Maana imani chanzo chake ni kusikia Bwana. Na roho hiyo hiyo chafu Bwana ikiingia katika mwanadamu inamfanya pia asiweze kuongea Bwana. Na maana awe na uzito wa kukiri maovu yake mbele zako Bwana, awe na uzito wa kukubaliana na kazi ya msalaba kwa kuikiri na kuiamini Bwana. Mungu, tunaposhiriki neno lako Bwana, nenda ukatupatie nguvu, nenda ukatupatie uwezo, nenda ukatupatie kutambua Bwana, na kupitia jina la Yesu Kristo, uovu wowote Bwana, pepo yoyote Bwana, huyo ambaye anazuia neno lako lifike ndani ya mioyo ya wanadamu Bwana, wacha akapate kuondoka Bwana. Manake enzi na mamlaka na nguvu na falme zote zimetengezwa kupitia Kristo Yesu. So hakuna nguvu zote za giza, hakuna falme zozote Bwana zilizo juu ya Yesu Kristo. Wacha tukapate kutambua Bwana kuna vita dhidi ya watakatifu na shetani, wana wa Mungu na shetani, na hata kuna vita dhidi ya wale ambao Bwana wanataka kutoka kwa uwezo wa neno la Mungu, kwa jeshi la ibilisi shetani. Lakini Bwana shetani anawazuia Bwana, na ukatutahadharishe Bwana na ukatusaidie, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. So tuangalie kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wake ukiwa ni wa 7, tunaweza kusoma.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Mungu anasema basi palikuwa na vita, palikuwa na vita mbinguni. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema palikuwa na vita mbinguni.
Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Zarejelea tena tafadhali.
Basi palikuwa na vita mbinguni,
Basi palikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Mungu anasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao. So Mungu anakuonyesha na Mungu ananionyesha kwamba vita vilianza mbinguni. So vita vya kiroho vilianza mbinguni. Na Mikaeli ni malaika wa Bwana na malaika zake, malaika wa Mungu na shetani na malaika zake joka wakapigana. Shetani hakusimama tu. Shetani ndo alianza hivi vita, alianza hivi vita. So shetani na vita vikiendelea hakusarenda aseme basi nimeshindwa, wacha viishi hapo. Aliendelea kupigana bado. Hii inamaanisha asili ya shetani ni anaendelea kupigana mpaka sahihi. Akapigana mpaka akashindwa kabisa, ndo akatupa duniani. Lakini shetani akitupa duniani, Mungu anataka Tuwe tayari katika mind zetu na katika moyo wetu kile ambacho kilifanyika kule mbinguni, na yule ambaye alifanya vita kule mbinguni ndio huyo huyo alitupwa hapa duniani. So nisikae duniani nikifikiria kwamba kila kitu kiko sawa. Kama uko katika dhambi haujavuka, uko mahali hatari sana, kwa sababu shetani ako na jeshi lake. Shetani alikuwa kerubi. Kerubi ni walinzi. Kerubi ni mlinzi. Mlinzi ni mtu ambaye anazuia. Mlinzi ni kama KDF. Walinzi wanazuia. So shetani kwa sababu ni mlinzi, na kuna malaika wengi pia walikuwa walinzi, wengi walitupwa. Wanajeshi tutaangalia, basi kazi yao ni kulinda. Wanajua kulinda nafsi. Wanajua kuzuia nafsi zisitoke kwa giza ziende kwa Yesu Kristo. Hilo nalo kuwa na uhakika nalo. Manake ni walinzi. Na kila mmoja akizaliwa ni mtoto wa shetani. We nafsi yako na yangu tukizaliwa nafsi ni za shetani. Shetani atazilinda kwa sababu alikuwa kerubi. Kerubi ni walinzi. So Mungu anatuonyesha katika mioyo yetu nisiwe katika kupuuzia hapa kwa akili. Paulo aliandika, tutakuja kusoma, aliandika we are not ignorance. Yaani yeye na watakatifu wengine si wapuuzaji kwa silaha za ibilisi. So nikiona mimi ni mpuuzaji katika silaha za ibilisi, then Paulo ananiambia wewe kuna kile kitu ambacho ukijui, na mwisho wa siku utakuwa chakula cha ibilisi, aidha katika dhambi ama katika utakatifu. Ndio maana lazima upress on, upress on. Mtu ambaye alianza vita mbinguni, unafikiria akija duniani atafanya nini? Malaika wanasema ole wenyu mwanadamu, ole wako Adamu, ole wako mwanadamu ambaye anaishi duniani. Kwa nini? Mshtakiwa wao wetu ibilisi yuko pamoja nasi. Alafu uko hapa duniani, mimi niko hapa duniani, nafikiria nini katika mawazo? Nimejiandaa vipi? So tukiona vita vinaendelea tujue shetani ni mpiganaji. Na kwa peke yake alikuwa na malaika zake. Zasoma mstari wa 9 tafadhali. Ufunuo 12 mstari wa 9.
Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake.
So shetani alipotupwa chini, alitupwa na malaika zake. Sasa leo kwa uwezo wa Mungu tutaangalia kazi ya shetani na hawa malaika zake. So hawa malaika wakawa chini. Sasa hawaitwi tena malaika wa Mungu, wanaitwa majini, wanaitwa demons, wanaitwa unclean spirit, yani roho wachafu wako duniani, walitupwa duniani na Mungu. Na shetani pia akawa hapa. So kazi yao kubwa ni nini? Kazi yao kubwa ni kukuzuia wewe na mimi tusiingie katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio mission ya shetani na malaika zake ambao wanaitwa mapepo. Hiyo ndio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. So shetani kazi yake ni hiyo. Acha tuangalie kazi yake, tutaangalia kazi tatu kwa uwezo wa Mungu. Tutaangalia kazi ya kukupofusha. Shetani anafanya kazi ya kukupofusha. Kazi ya pili, malaika zake na yeye akiwa mmoja wao wanafanya kazi ya kukufanya usisikie, uwe kiziwi. Neno la Mungu usomewe, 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 lakini uko kiziwi. Neno la Mungu halifanyi kazi hapa ndani, au usikii. Wanazuia imani. Imani chanzo chake ni kusikia ndio uokolewe. Lakini kuna baadhi ya mapepo ambao wakiingia ndani yako ama ukiishi maisha machafu sana sana, alafu wamuombe Mungu waingie hapo, kama venye waliomba Yesu wanataka kuingia kwa nguruwe, Mungu hawaruhusu. Wakiingia kwako, ina maana moyo wako utazidi kuwa mgumu. Moyo wako utakuwa mgumu, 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 kuendelea mgumu. Utakuwa kiziwi, hausikii neno la Mungu. Alafu pili, itakuwa pia hauwezi kukiri. Hauwezi kukiri dhambi zako. Hauwezi kukiri kazi ya msalaba. Hauwezi kuungama dhambi. Baada ya kuungama ndio upate toba, ama kuungama mwanzo wake ni toba. Usifikie kuungama na hata usifikie toba. Ina maana utafikia hata msamaha au utafikia wokovu. Hizi ndio kazi za mapepo. Na huenda kuna wengine wako nao. Maanake hawaingii kwa miti, wanaingia kwa wanadamu. Ndio maana saa zingine utaingia kanisani utahisi tu Utahisi tu umechoka. Unaingia kanisani, unahisi tu unaanza tu kulala, hata neno halijahubiriwa. Unaingia kanisani, utaona tu mambo mengi yanafanyika tu kwako. Hata ukitoka haukumbuki kile umehubiriwa, na labda lisali moja limeenda. Ina maana kuna shida. Ni hizi nguvu za giza zinafanya. Sote tuangalie Jude 1:9.
Kitabu ni cha Yuda 1 mstari wake ni wa 9. Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa,
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumlaumu,
hakuthubutu kumlaumu Ibilisi,
bali alimwambia Bwana na akukemee.
bali alimwambia Ibilisi, huyu malaika alimwambia Ibilisi, Bwana akukemee. Ni mwili wa nani? Wa Musa. So hebu jiulize na nijiulize, huu mwili wa Musa ambao hauna nafsi, tuliangalia last time, natumaini 1 Corinthians 5, samahani, 1 Thessalonians 5:23. Natumai tuliangalia mwanadamu ako na nafsi na ako na mwili, na akiwa ameokolewa yuko na roho. So huu ni mwili wa Musa. Shetani anapigania mwili wa Musa. Mwili wa Musa inamaanisha ni mwili ambao hauna nafsi. Mwili Musa hayuko katika huo mwili. Lakini shetani anang'ang'ania uno mwili wa nani? Uno mwili wa Musa ni maiti. Ni mwili uliokufa, lakini shetani bado anataka mwili uliokufa. So si zaidi mwili ambao uko na nafsi ndani yake. Shetani atataka vipi? Atapigana vita mara ngapi kuzuia hiyo nafsi? Atapigana vita vikubwa sana. Shetani atapigana vita vikubwa sana na malaika zake. Mwili ambao hauna nafsi analeta vita kabisa. So mwili ambao uko na nafsi atapigana vita kiasi gani? So wewe uko na vita kiasi gani? Zaidi ya Jude 1 mstari wa 9. Niko na vita zaidi ya Jude 1 mstari wa 9. Shetani anataka sana nafsi yako na mwili wako zaidi tu anataka tu mwili wa Musa peke yake, kwa sababu uko na nafsi. Shetani ashashindwa, nafsi ya Musa imeenda kwa Mungu, lakini bado anasema huu mwili bado nitautaka. So how much more wewe uko na nafsi ambayo bado haijatoka? Atataka mara ngapi yako? Atataka mara ngapi nafsi yangu na yako? Na unapofahamu hivi, uko katika mbadiliko gani? Umepumzika, umerelax. Enda katika dhambi Yesu hajaumbwa, umerelax hapo, ama umeokoka kweli? Lakini kumbuka, ukisusia katika wokovu hautakuwa ule servant ambaye anaitwa faithful servant. Mtumishi ambaye ni mwaminifu ndio anaingia paradiso. Si mtumishi tu, na si mwenye dhambi. Mwenye dhambi haingii. Mtumishi tu ambaye ameasi kazi ya Bwana, huyo pia haingii. Na shetani atakufanya uasi kazi ya Bwana. So weza una ile vita ambayo tuko nazo, weza una vile vita ambavyo uko nazo. Angalia Waefeso 6 mstari wa 10.
Waefeso 6 mstari wake wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
Tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila, tuweze kuzipinga hila za Ibilisi. Inamaanisha Ibilisi uko na hila. Na kama una silaha, hizo hila zote zitakupiga. Hawezi kumpinga Ibilisi kama Kristo hajaumbwa ndani yako. Na hata kama Kristo ameumbwa ndani yako, bado lazima uendelee kuwa watchful, uendelee kukesha. Kukesha ukiomba inamaanisha uko macho katika moyo na unatembea katika kazi na amri za Yesu Kristo na utakatifu na haki kila wakati. Mara ngapi unaomba? Silaha ni maombi, ni silaha. Mara ngapi unatumia hiyo silaha? Mara ngapi unavaa hiyo silaha? Mara ngapi unaimba? Mara ngapi unasoma neno? Ni nini imejaza? Nini imejaza moyo wako? Nini imejaza moyo wangu? Nini imejaza akili yako kuendelea? Shetani hapo ndio anapata mpenyo. Kama ni mambo ya ulimwengu, kula, kuvaa na mavazi. Yesu alisema haya ni mizigo ya kina nani? Ya watu wa mataifa, mizigo ya wapagani. Nitakula nini? Nitavaa nini? Yesu ndo alisema hivyo. Nitakula nini? Nitavaa nini? Kula, Kunywa na kuvaa. Nitakunywa nini? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitakunywa nini? Nitakula nini? Nitakunywa nini? Nitavaa nini? Nitakula nini? Nitakunywa nini? Nitavaa nini? Yesu alisema katika Mathayo 6 mstari wake wa 30 mpaka 33 huko chini. Akasema hii ni mizigo, yani ni mizigo ya watu wa mataifa, mizigo ya wapagani. Mathayo 6 anza 28 shuka mpaka 33 huko chini. So hii ni mizigo ya mapagani. Na shetani atakusukumia kabisa kiasi ya kwamba iwe unashughulika sana kuhusiana na tumbo lako, kula na kunywa na mavazi. Hii ni mizigo ya mapagani. Hautamweza shetani. Naomba nijikinge na hila za ibilisi. Uko na mtu ambaye ana hila, anarusha hila kwako, anarusha hila kwako. Shida ni kama ufahamu kwamba kuna mtu anarusha hila kwako, utaishi na utakuwa chakula cha ibilisi. Tusiwe wapuuzaji katika zile silaha ambazo shetani anatumia. So endelea Waefeso 10, Waefeso 6 mstari wa 11.
Vaeni silaha za Mungu
Mungu anasema vaeni silaha, vaeni silaha za Mungu
ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
ili kwamba muweze kuzipinga hila za ibilisi. Endelea.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu,
Sema kushindana kwetu si kwa mwili,
si juu ya nyama na damu, nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka,
si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, dhidi ya falme, mamlaka,
dhidi ya wakuu wa giza.
dhidi ya wakuu wa giza. So kupigana kwako ni dhidi ya wakuu wa giza, falme. Wakuu wa giza wako kinyume na wewe. Wakuu wa giza wako kinyume na nafsi yako. Hao ni wale malaika shetani alitupwa nao. Yaani wahakikishe kwamba nafsi yako isitoke kwa dhambi iende kwa utakatifu. Na ukizaliwa tuwe ni mwana wa shetani, alafu ni walinzi wa ambao walindeni hizi nafsi. Rejelea tena.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu,
Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu ya mwili wa nyama na damu,
bali dhidi ya falme,
bali dhidi ya falme, mamlaka,
mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza
dhidi ya wakuu wa giza
na majeshi ya pepo wabaya.
na majeshi. Hili ndio neno tunaliangalia, na majeshi dhidi ya pepo wabaya. Majeshi, wakuu wa giza na majeshi. Yaani anamaanisha hivi, mimi na wewe tuko na vita dhidi ya wakuu wa giza na majeshi. So wewe uko na vita. Silaha gani uko nazo? Silaha gani uko nazo? Unatumia vipi hiyo silaha? Silaha gani uko nayo? Mwingine anasema damu ya Yesu Kristo. Waitumiaje damu ya Yesu Kristo? Lazima uwe na silaha. Mwenye dhambi hana silaha. Mwenye dhambi silaha ambayo Mungu amemsaidia kwa rehema ni amemjulisha uovu wake aliozaliwa nao na anayotenda, na huzuni ambao imekuwa ikiendelea kwa moyo. Hiyo ni huzuni ya kiungu kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni silaha. Na ikusukume mpaka itoe matunda ambayo ni toba. Na usibaki hapo, uzidi kupress on kwa kile ambacho unakisikia. Yesu aumbwe ndani ya moyo wako, uwe na silaha kamilifu ya kumshinda shetani. Usibaki tu hapo kwa sababu mwenye dhambi hana silaha. Mwenye dhambi bado ni mtoto wa shetani, bado yuko katika kambi ya ibilisi shetani, na majeshi makerubi walioasi wamemzunguka, wamezunguka. Utatokaje hapo pati? Utatokaje hapo maitia? Kwa uwezo wa Mungu lazima upress on kile kitu unasikia, usingoje. Useme kesho huenda Mungu ataniokoa. Endelea kusoma neno. Endelea kuomba wewe mwenyewe. Geuka kutoka kwa vyote ambavyo Mungu amekuachisha. Mimi Mungu okoa nafsi yangu, nihurumie Bwana. Nisaidie Bwana, niko katika kambi ambayo ibilisi yuko hapo na majeshi ya giza na wakuu wamenizunguka na siwezi kutoka na nguvu zangu, hawezi kutoka na nguvu zako, na ukifa katika lio jehanamu unaingia. Naambia Mungu nihurumie. Hiyo ndio kitu chako cha msingi kabisa, first priority katika maisha yako. Hata mbali na tumbo, mbali na kunywa, mbali na mavazi. Iwe hiyo, maanake kule ni milele pati, kule ni milele maitia.
Na uko ndani ya kambi la jeshi la Ibilisi Shetani na malaika zake. Uko vitani. Uko vitani. Mtakatifu pia hivyo hivyo, shetani hajakuacha. Aliingia kwa Anania na Safira na akawadanganya, na waongo wanaingia kwa ziwa la moto. Mungu acompromise na kipimo chake. Rejelea mara mwisho tukisonga mbele. Waefeso 6 mstari wa 11.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu,
Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu ya nyama na damu,
bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza
bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza
na majeshi ya pepo wabaya
na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
So tunaangalia kazi ya ama hawa wanajeshi. Alafu tutakuja kuangalia pia kazi ya huyu Ibilisi. So kazi ya huyu hawa majeshi ni kufanya nini? Tuangalie kitabu cha Marko 9. Marko 9:17. Lakini naona itakuwa vyema hiyo umeandika mpaka 25, lakini acha tuanze na Luka 11:14. Acha tuanze na Luka 11. Tuanze na Luka 11.
Kitabu ni cha Luka 11 mstari wake wa 14. Basi Yesu alikuwa anamtoa pepo mchafu
Basi Yesu alikuwa anamtoa. Yesu alikuwa anamtoa pepo mchafu
kutoka kwa mtu aliyekuwa bubu.
kutoka kwa mtu aliyekuwa bubu.
Yule pepo mchafu alipomtoka yule mtu aliyekuwa bubu,
Yule pepo mchafu alipomtoka yule mtu aliyekuwa bubu,
akaanza kuongea,
yule mtu aliyekuwa bubu akaanza kuongea,
nao umati wa watu ukashangaa.
nao umati wa watu ukashangaa. Rejelea tena.
Basi Yesu alikuwa anamtoa pepo mchafu
Na Yesu alikuwa anamtoa pepo mchafu
kutoka kwa mtu aliyekuwa bubu.
kutoka kwa mtu aliyekuwa bubu.
Yule pepo mchafu alipomtoka yule mtu
Yule pepo mchafu alipomtoka yule mtu
aliyekuwa bubu,
aliyekuwa bubu akaanza kuongea,
akaanza kuongea, nao umati wa watu ukashangaa.
na umati wa watu ukashangaa. So huyu mtu alikuwa na pepo mchafu, sawa, na alikuwa hawezi kuongea. Huyu pepo mchafu alipotoka, huyu mtu aliweza kufanya nini? Aliweza kuongea. So kuna baadhi ya pepo tutaangalia tena katika maandiko, kuna baadhi ya pepo ambao kazi yao ni mapepo ambao wanaitwa dumb spirits. Dumb spirits. Ni akiingia ndani yako unakuwa bubu. Unakuwa huwezi kuongea. Ni kwa sababu yule pepo yuko ndani. Mungu anamwambia Musa, hatutaangalia kwa undani, Mungu ndo ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kufungua kinywa mtu aweze kunena na kufunga masikio mtu asiweze kusikia. Mungu ako na uwezo hii yote. So hawa mapepo alipoasi, Mungu alifanya nini? Baadhi ya mapepo tutaangalia kwa maandiko, Mungu aliwapiga na ububu. Wakawa mapepo ambao hawezi kuongea na wasikii. Gabriel alipokutana na Zakaria, Zakaria alipoasi, yani hakuamini ule ujumbe, Gabriel alifanya nini Zakaria? Alimpiga na ububu. Zakaria akawa bubu, akawa hawezi kuongea miezi 9. Akawa hawezi kuongea. So hii ni mojawapo ya punishment ambayo Mungu anapatia malaika walioasi. Malaika anapigwa na ububu, anakuwa hawezi kuongea na hawezi kusikia. Hili ni somo lingine tutakaja kuliangalia kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa sasa acha tuangalie Marko 9. Marko 9. So hii ndio kazi ya hawa majeshi. Marko 9:17.
9 mstari wake wa 17, mtu mmoja miongoni mwa ule umati wa watu akajibu, Mwalimu, nilimleta kwako mwanangu ambaye ana pepo mchafu anayemfanya asiweze kuongea.
Rejelea tena.
Mtu mmoja miongoni mwa ule umati wa watu
Mtu mmoja miongoni mwa ule umati wa watu akajibu, Mwalimu,
akajibu, Mwalimu, nilimleta kwako mwanangu.
nilimleta kwako mwanangu. Huyu ni baba ambaye yuko na mtoto, ambao mtoto yuko na pepo, ambao pepo huyu anamfanyia mtoto asiweze kuongea. Sasa huyu pepo anamfanyia mtoto asiweze kuongea. So huyu baba ndo amemleta sasa kwa Yesu Kristo. Ndani ya huyu mtoto kuna pepo ambao huyu pepo anamfanyia huyu mtoto asiweze kuongea. So hawa mapepo ni malaika walioasi. Mungu akawaambia hamutaongea, akawafanya mabubu na akawafanya viziwi. Sasa ni majeshi wa shetani. Kazi yao ni kufanya nini? Ni kuingia kwa Patrick, ni kuingia kwa Maithia na kumfanya Maithia asiweze kuongea. Yaani asiweze kukiri maovu yake mbele za Bwana. Kwa kukiri kazi ya Yesu Kristo ili uokolewe, anazuia kukiri kwako. Inakuwa huwezi kuongea, moyo wako unakuwa mgumu. Hauna wepesi wa kukiri uovu wako mbele za Bwana kwa sababu moyo uko mgumu na ndani kuna roho chafu ambayo inakufanya usiweze kukiri. Usiweze kukiri kwa sababu kuna pepo kazi yake ni kukufanya uwe bubu. Manake hilo ni pepo ni bubu. So, unaweza kuwa unaongea kwa wanadamu, lakini wewe kuongea kwa Mungu kuna pepo ndani ni bubu. Haungami dhambi zako, unaona uzito. Ukianza tu kusema Mungu nimezini Mungu, tayari umelala ama unaona hiyo imetosha. Uko na pepo ndani ambayo kazi yake ni kukufanya uwe bubu. Ndio maana Mungu anasema hivi. So Mungu anataka uone vita ambavyo vinaendelea. Na kuokoka lazima kwa uwezo wa Mungu utambue uovu wako, ukiri mbele za Bwana, ugeuke. Alafu Mungu akishakupatia huzuni ya kiungu, toba na wokovu, utakiri ile kazi ya msalaba na ushuhuda wa Yesu Kristo. Anakuzuia hata usiongee maneno hayo. Unakuwa bubu towards God. Unakuwa bubu kwa Mungu na ahadi zake. Nani amefanya hivyo? Kuna pepo ameingia ndani. So uko katika vita na Mungu anataka uamke. Mungu anataka niamke, nijue niko katika vita. Huyu pepo kazi yake ni kukuzuia kukiri, kukuzuia kuungama. Na akifanya hivyo huwezi kutubu. Na kama kuna toba hakuna wokovu kwa imani. Then umebaki pale katika kambi ya ibilisi shetani. Na hawa mapepo ambao ni makerubi wanafanya kazi yao, hawa wanajeshi wa giza, wakuu wa giza wanafanya kazi yao kukulinda wewe. Naweza rejelea tena tafadhali.
Mtu mmoja miongoni mwa ule umati wa watu akajibu,
Mtu mmoja miongoni mwa hao watu akajibu, Mwalimu,
Mwalimu, nilimleta kwako mwanangu ambaye ana pepo mchafu
nilimleta kwangu mwanangu, nilimleta kwako mwanangu ana pepo mchafu.
anayemfanya asiweze kuongea.
Huyo pepo anamfanya asiweze kuongea. Biblia ya Kimombo inasema hivi. Hii ni King James. Nasema, and one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which has a dumb spirit. Dumb spirit. Imeweka direct. Dumb spirit. Pepo bubu. Mwanangu nimemleta kwako, ako na pepo bubu ambao amemfanya asiweze kuongea, asiweze kukiri kazi ya msalaba. Pepo bubu hawezi kuungama. Waweza kuuliza swali, mabubu hawataingia paradiso? Wataingia. Kile kitu ambacho Mungu ana emphasize mahali hapa ni kwamba unafaa utambue hata bubu anaweza kukiri ndani ya moyo wake akiona dhambi, akionyeshwa dhambi zake na akaokoka. Lakini kuna kitu Mungu anataka uone, kile ambacho kinamzuia mwenye dhambi kupitia hili jeshi la ibilisi shetani na kupitia hizi kazi ambazo shetani anazifanya na anazifanya kwa wanadamu leo. Kwa nini unakuwa mgumu kusema dhambi zako mbele ya watumishi saa zingine? Unaona haya. Si haya tu, kuna kitu ndani ya hiyo haya nyuma yake inakufanya usifanye. Sema.
Kwa nini wao unaogopa? Nasema mimi naogopa hizi siri zangu siwezi kuzisema. Pendo wabaki nazo hapo. Na kuna mtu anaamka anasema zote. Kwa nini? Huyu mtu amefunguliwa, roho chafu ametoka, ndio maana wako huru kuzisema. So kuna kitu ndani kinamzuia huyo mtu kusema. Ni huyu pepo bubu, pepo bubu. So ukiona una sita sita kusema uovu wako, hauna, unajaribu kuomba kuungama, unashindwa kuzitaja, unaona hii sema ujue uko na pepo ndani ambao ni bubu, ndo anakuzuia. Na anatolewaje? Kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia kutubu, kuendelea kukiri kwamba kujitambua kwamba niko na shida, niko na hiyo shida, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, alafu tutaona suluhisho yake. Lakini kwanza mpaka utambue wewe ni mgonjwa. Mpaka utambue kuna pepo ambaye ni bubu na kiingia ndani yako, anafanya hata katika kukiri ushindwe, hata kusema dhambi zako mbele za watu ni aibu. Watakatifu ambao Mungu amewaleta wakusaidie kupitia Roho Mtakatifu, unashindwa. Kuna pepo ndani na pepo bubu. So kazi ya huyu pepo ni hiyo. 17 Naweza endelea. 18.
Kila mara huyo pepo mchafu ampagapo mwanangu, humwangusha chini na kumfanya atokwe povu mdomoni na kusaga meno, kisha mwili wake ukauka. Niliwaomba wanafunzi wako wamtoe huyo pepo mchafu, lakini hawakuweza.
Endelea.
Yesu akawaambia, enyi kizazi kisicho na imani, nitakuwa pamoja nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni mvulana kwangu. Nao wakamleta yule mvulana. Yule pepo mchafu alipomuona Yesu, mara akamtia yule mvulana kifafa, akaanguka akagaagaa chini huku akitokwa na povu kinywani. Yesu akamuuliza baba yake, mwanao amekuwa katika hali hii tangu lini? Akamjibu, tangu utoto wake. Mara kwa mara huyo pepo mchafu amekuwa akimwangusha kwenye moto au kwenye maji ili kumwangamiza.
Ya huyo pepo mchafu anataka tu kumuua. Amuue tu aingie jehanamu mtoto. Asikiri uovu wake. Asikiri kazi ya Yesu Kristo. Afe tu katika hivyo, aingie jehanamu. Endelea.
Lakini kama unaweza kufanya jambo lolote, tafadhali tuhurumie utusaidie. Yesu akamwambia, kama ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Kama ukiweza kuamini kwake inawezekana kwa yeye aaminie. Kama ukiweza kuamini, Yesu anambia ukiweza kuamini, ukiweza kumwamini Yesu Kristo, hilo pepo na dhambi zitafanya nini? Zitaondolewa. Endelea.
Mara baba yake yule mvulana akapiga kelele akisema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
25.
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja mbio mbio, akamkemea yule pepo mchafu
Yesu akakemea ile pepo mchafu, akimwambia ile pepo mchafu,
akimwambia, wewe pepo bubu na kiziwi,
wewe, Yesu anasema wewe pepo bubu na kiziwi. Wewe pepo bubu na kiziwi,
na kuamuru mtoke, wala usimwingie tena.
na kuamuru mtoke wala usimwingie tena.
Yule pepo mchafu akiisha kupiga kelele,
Ile pepo mchafu kisha kupiga kelele,
akamtia kifafa kwa nguvu
akamtia kifafa kwa nguvu na akamtoka.
na akamtoka. Yule mvulana alikuwa kama maiti.
Yule mvulana alikuwa kama maiti.
Kwa hiyo watu wengi wakasema amekufa.
Watu wengi wakasema amekufa.
Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama.
Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama yule kijana.
Baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba,
Baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba,
wanafunzi wake wakamuuliza.
mpaka hapo ni sawa. So Yesu anaweka tena wazi, huyu pepo si pepo bubu tu, lakini ni pepo ambaye ni bubu na pia ni kiziwi. So huyu pepo ni bubu na huyu pepo ni kiziwi. Nani amemfanyia pepo kuwa bubu? Nani alifanyia pepo kuwa bubu? Ni Mungu. Mungu ndo amefanyia pepo kuwa bubu. Pepo alipoasi, Mungu ako na uwezo wa kufanya mtu aongee na hata asisikie. Mungu ako na uwezo. Hivyo ndo alikuwa anamwambia Musa. Mungu anasema Musa anamwambia Mungu, mimi ni kigugumizi. Mungu anamwambia, nani anampa mtu mdomo? Nani anafanya mtu asiongee? Mungu ndio anafanya mtu awe bubu. So ni wale walioasi, malaika walioasi. Mungu aliwapiga na ububu na wakawapiga na ukiziwi. So kwa nini? Ni kwa sababu wameenda kinyume na neno la Bwana. Naweza angalia, waweza rejelea tena hiyo tafadhali. Hapo Yesu ana confront huyo pepo bubu na kiziwi.
20, 20,
25.
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika,
pamoja mbio, akamkemea yule pepo mchafu
akamkemea yule pepo mchafu akimwambia,
akimwambia, wewe pepo bubu na kiziwi.
mpaka hapo, wewe pepo bubu na kiziwi. Sawa sawa. So huu pepo ni mwanajeshi wa nani? Wa Ibilisi Shetani. Na amepataje nafasi kwa huyo mtoto? Kazi yao ni kulinda nafsi, ni kulinda boma, ni kulinda watoto wa Shetani. Ndio maana unaona watu wana mapepo, watu wengi wana mapepo. Ni hayo mapepo yameingia ndani yao. Mtoto hawezi kuongea na hawezi kusikia, hawezi kusikia neno. Imani huja kwa kusikia, imani chanzo chake ni kusikia. So akiingia ndani hausikii, usipate imani ya kuokoka kwa nafsi na kukiri na kuokolewa. So kazi ya mapepo ni kufanya hivyo, pepo kiziwi na pepo bubu. Ukiangalia Kutoka 4 mstari wa 11.
Kutoka 4 mstari wake wa 11, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, Mungu anamwambia Musa,
ni nani aliyempa mwanadamu kinywa?
ni nani aliyempa mwanadamu kinywa?
Ni nani aliyemfanya mtu kuwa kiziwi au bubu?
Ni nani aliyemfanya mtu kuwa kiziwi? Mungu anamwambia Musa, ni nani aliyemfanya mtu kuwa kiziwi ama bubu?
Ni nani aliyempa mtu kuona au upofu?
Ni nani aliyempa mtu kuona au upofu?
Je, si mimi Bwana?
Je, si mimi Bwana? Umeelewa? So wale malaika walipoasi, tafadhali elewa. Malaika walipoasi, Mungu aliwaambia nyinyi mtakuwa viziwi na nyinyi mtakuwa mabubu. So wakija duniani wanakuwa ma demons, majini. Majini ambao ni wanajeshi wa nani? Ibilisi, Shetani. Sasa kazi yao wanajeshi ambao ni mapepo ambao wako kiziwi, kazi yao wakiingia ndani ya mtu, huyu mtu sasa hawezi kuongea na hawezi kusikia mpaka huyu mtu afe. Alafu mtu nafsi yake inaingia wapi? Inaingia jehanamu. Alafu anatoka kwa huyo mtu akifa, wanaenda kwa mwingine, wanakaa. Wanakaa, wanakaa, wanakaa. So unakuwa huwezi kusikia injili ya Yesu Kristo na huwezi kukiri kazi ya Yesu Kristo. Huwezi kukiri dhambi zako. So tuangalia sehemu ya ububu. Ububu. Ububu inamaanisha nini katika maandiko? Ububu inamaanisha yale tunaangalia kwa wenye dhambi ambao wako na shida ya kukiri uovu wao. So ukiangalia kitabu cha Warumi yaongea kuhusiana na wokovu. Warumi 10. Sasa nifike Warumi 10 mstari wake ni wa 9.
Kwa sababu kama ukimkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
Rejelea tena Warumi 10 mstari wa 9.
Kwa maana kama ukimkiri kwa kinywa chako kwamba
Kwa maana kama ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, kwa kinywa chako ukimkiri Yesu Kristo kwamba Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako
si kukiri tu na kuamini paka kwa moyo
kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu,
kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, Patrick Maithia, utaokoka.
utaokoka.
So kukiri ni sehemu ya wokovu. Tunaambiwa tutaokoka tukimkiri. Tukimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana, na tuwezi kumkiri kama tujamwamini katika mioyo.
So huyu pepo kazi yake ni kuingia katika moyo wako, kukuzuia usisikie injili ya Yesu Kristo, upokee imani ili usiweze kumkiri hata Yesu Kristo. So wako hapo ku distract, kuzuia usiokoke. Hiyo ndio kazi yao wanafanya. Hiyo ndio mission ya shetani. So lazima ujue uko vitani. Na kama uone umekuwa na ugumu wa kukiri dhambi zako mbele za Bwana na hata kukiri kazi ya Yesu Kristo, inafaa usijichukulie katika wepesi. Inafaa uhitaji maombi, inafaa uhitaji neno, inafaa uone ile hatari ambayo uko nayo. So pia tukiangalia kukiri, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9, huyu pepo kazi yake ni kuzuia nini? Pia anazuia ili usiweze kukiri dhambi zako, ili usiweze kuzisema dhambi zako. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 9.
Kama tukiziungama dhambi zetu,
Mungu anasema kama tukiziungama, kuziungama ni kuzisema, kuziungama ni kuzitaja. Kama tukizisema, kama tukizitaja dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa haki,
atatusamehe dhambi zetu
atatusamea dhambi zetu
na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote.
na kutusafisha kutoka kwa udhalimu wote. Mungu anasema ukizitaja dhambi zako, ukizisema dhambi zako, ukizisema unapokuwa kwa ushirika, ni dhambi gani umekuwa ukizifanya? Saa zingine unaulizwa, sana sana unaulizwa ukija katika neno, unaulizwa ukiwa kwa mkutano, unazisema nimekuwa katika hii, nimekuwa katika mimi maisha kutoa alizi. Yule ambaye unayemweleza kwa neema ya Mungu anapata kujua asili ya yale umeyafanya, na asili yako ni ya Kristo ama ni ya Adamu, kupitia kile ambacho wewe mwenyewe unakiri. Na pale ndio Mungu anajua sasa huyu mpendwa yuko nje na anafaa ubiriwe sasa injili ya toba na imani kwa Yesu Kristo. So lazima ukiri. So huyu pepo kazi yake ni kukuzuia usikiri. Ananizuiaje kiroho? Nimeona niko na uovu mwingi lakini nanyamaza nao. Naja kwa mkutano nikielezwa kuhusiana na maovu yangu naficha hapa, naficha, hii sisemi, nazuia. Hii huwa ni pepo iko ndani, huwa ni roho inakuzuia usiseme ukweli. Hivi ndio Mungu anasema, kama ukiziungama dhambi zako, nikizitaja dhambi zangu. Mungu anasema ukizitaja, yeye ni mwaminifu. Mwaminifu inamaanisha hawezi kuzitaja kutoka kwa moyo na akashindwa kukusamea. Huo ndio uaminifu wa Mungu, Patrick, Maithia na wengine. Kama utazikiri, yeye ni mwaminifu, atakusamea, atakuosha kama ukizikiri. Hiyo ni sharti. Upepo kazi yake ni kufanya usizikiri. Nimesema unaweza kuongea hivi, lakini ukiwata na pepo bubu unaweza kuongea, lakini wewe ni bubu kwa nani? Kwa Mungu. Bubu towards God. Licha kuwa pia zote zinaweza fanya kazi, anaweza kuzuia usiongee na akakuzuia pia usiongee kwa Mungu. Na unaweza kuwa uko sawa unaongea kwa wanadamu, lakini huyo pepo yuko ndani anakufanya usikiri mbele za nani? Mbele za Mungu. Bado ni bubu wa kiroho. Nao wa kiroho wako wengi sana. Natumai umeelewa venye Mungu anaieleza. So kama wewe uko katika dhambi na uko na uzito wa kukiri uovu wako kila saa unaona uzito, usifikirie mara mbili, uko vitani. Mungu anataka utubu, geuke kutoka kwa hiyo, uanze kufungua moyo wako mbele za Mungu na uanze kukiri kila kitu mbele za Bwana. Hiyo ndio njia ya kumshinda huyo pepo maithia. So tunaweza angalia pia Proverbs 28 verse 13.
Mithali 28
Methali 28
mstari wake wa 13.
13.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Yeye afichaye dhambi zake. Huyu pepo bubu akiingia ndani yako atakufanya uwe mtu wa kuficha dhambi zako. Unazificha. Unazificha. Yeye anafanya usifiche. Pepo bubu hataki usiseme.
Na maandiko anasema yeye anayeficha dhambi zake anafanya nini?
Hatafanikiwa.
Huyo Mungu anasema hatafanikiwa. So kazi ya pepo bubu ni kuingia ndani yako, maanake ni jeshi la shetani anaingia ndani yako, anaingia ndani yangu na kunifanya nisikiri, nisiziseme mbele za Mungu, ili nisifanikiwe kuzikiri na kusamehewa, nibaki hapo na mzigo wa dhambi zangu katika moyo wangu. Na watu wengi wako hivyo, wanazificha. Shida ni nini? Shida kuna pepo kazi yake ni kukufanya usikiri, usifiche kwa moyo wako. Anakuambia hii siri, kufa nayo. Wewe unaona ni sawa tu. Lakini ukifa nayo unaingia wapi? Unaingia jehanamu. Hiyo ukisema watakuonaje? Watakuchukuliaje? Utaonekanaje? Itakuwa vipi? Daudi alipoonyeshwa makosa yake alikiri, Bwana nimekutendea dhambi. Mwana mpotofu alipoona makosa yake alirudi. Nimetendea Mungu dhambi na hata mzazi wake. So huu ndio moyo Mungu anatafuta. Huu ndio moyo Mungu anatafuta. Lazima ili utubu lazima kuwe na kusema dhambi zako. Na kama pepo bubu yuko ndani yako, hautakiri na utafikia toba. Na itakuwa ni unasikiza tu ama nasikiza, tunasikiza tu. Unaendelea miaka inaenda, mbona uokoki? Kumbe kuna pepo bubu ndani yako. So Mungu anataka ushinde pepo bubu kwa jina la Yesu Kristo, uanze kukiri dhambi zako. Uanze kuzikiri mbele za Bwana bila kuficha hata moja katika dhamira yako. Endelea. Hiyo hiyo methali haijaisha.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
Yule ambaye anaziungama, huyu mtoto pepo mchafu alipotoka alianza kuongea. So Mungu anasema kushinda huyo pepo mchafu wamshinda na neno ambalo unalisikia. Wamshinda na kile ambacho Yesu alikifanya, na uamini katika moyo wako, na utaki uhusiano na hii kuficha ficha dhambi, na kusema kuanzia sasa kwa uwezo wa Mungu nitakuwa nazisema mbele za Bwana. Umemshinda huyo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Hana nafasi. So tumeona huyu pepo bubu kazi yake ni kuchukua hiyo nafasi. So kazi ya huyu pepo kiziwi, ni huyo pia pepo kiziwi. Kwa nini anaitwa pepo kiziwi? Ni kwa sababu hilo pepo alisikii. Walionywa mbinguni wakaambiwa msianze vita, msilete vita, geukeni kutoka kwa huyo muasi. Huyo ni muasi, geukeni, vile Mungu anafanya. Lakini wakawa hawasikii. Na uwezekano kama huo, Mungu akawapiga na wakawa kiziwi. Mpaka leo ni viziwi. Wakiingia ndani yako na kuwa kiziwi. Kazi yao ni kuzuia. Huyu mtoto alikuwa hawezi kusikia kwa sababu kuna pepo ndani wa kiziwi. Hasikii. Ushaona mtu ambaye hasikii? Hata anaenda kwa moto, wampigia kelele, geuka, utachomeka, hasikii. Yesu anaenda, hasikii. Hasikii tahadhari, hasikii maonyo, ndani kuna pepo. Na ndio imekuwa shida kubwa sana makanisani. Kubwa sana. Hata sema kanisani, kubwa sana ulimwengu. Kuna watu hawasikii. Hata uambie, uwafungulie, waambiwe Mungu anasema, Mungu anakuonya, geuka, wacha. Mtu anakuangalia. Hapa ukwambia haya ni maisha yangu, si wewe angalia maisha yako. Unashindwa wewe. Huyu mtu anasikia kweli? Mpaka unashindwa, unachanganyikiwa wewe mwenyewe. Wewe unamleta kwa nini unachanganyikiwa? Unasema nini inaendelea? Si nini inaendelea? Kuna pepo ambaye ni kiziwi na yuko ndani yake na amemfanya asisikie. So wasibure, huwa ni vita. So nisifikirie huu mpendwa mbona asikii? Nimemwambia nitamwambia tena, nitamwambia tena. Nenda kwa magoti, jua kuna pepo ndani yake ambayo ni kiziwi na ni bubu. Anza kupambana na hilo pepo bubu na kiziwi kupitia jina la Yesu Kristo. Sirini. Ukiomba Mungu nakuomba, huu unajua yuko na pepo bubu na kiziwi, ndio maana asikii. Mungu naomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nenda ukamfungue, nenda ukamwachilie, nenda ukafungue fikra zake, nenda ukafungue masikio yake asikie, moyo wake uamke. Hatusemi vitu ambavyo viko mbali, vimekuwa ndani yetu pia. Hakuna mtu anazaliwa akiwa anasikia neno la Bwana. Tunazaliwa tukiwa tunapinga neno la Bwana katika asili, yani by nature. So waweza ona Mtu umemhubiria, umemuonya, umemuonya, umemuonya mpaka wengine wamelia machozi kimuonya, mtu bado hata haigongi kwa moyo. Usitatizike. Hauwezi kusuluhisha hiyo, siwezi kusuluhisha hiyo kwa kuendelea kuongea naye. Suluhisha hiyo kwa kuingia katika chumba, anza kumwombea. Ukijua kuna kitu nyuma yake, kuna bubu nyuma yake, kuna kiziwi nyuma yake, pepo ndio anamfanya asisikie. Hakuna mtu anataka kwenda jehanamu, lakini mbona hakuna watu wanataka sikia Injili? Kwa sababu kuna nguvu ndani yao. So, upepo kiziwi kiingia ndani, kazi yake ni nini? Ya, ni kuzuia. Weza rudi hapo Luka 11, samani Marko 9:25, sehemu ya huo.
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja,
Yesu alipoona umati wa watu unakusanyika pamoja,
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja mbio, akamkemea yule pepo mchafu
akamkemea. Yesu akakemea yule pepo mchafu akimwambia,
akimwambia, wewe pepo bubu
wewe pepo bubu. Tumeangalia sehemu ya bubu na kiziwi, na kuamuru umtoke wala usimwingie tena.
na kiziwi, na kuamuru mtoke, wala usimwingie tena.
Maneno haya Yesu Kristo Mungu anatumia leo. Kama uko na pepo kiziwi, kama uko na pepo bubu, kwa jina la Yesu Kristo Mungu anataka litoke.
Amen.
So niweke imani limetoka, uanze kusikia. So kiziwi, sehemu ya kiziwi ni kwa nini? Kwa nini huyu ni malaika aliyeasi, Mungu akampiga na kiziwi, alafu akaja duniani, shetani anamtumia anamwambia wewe kwa sababu ni kiziwi, ingia kwa wanadamu, wafanye pia wawe kiziwi, wasisikize neno la nani? Neno la Bwana. Anakuwa jeshi, anakuwa mwanajeshi kiziwi wa kuingia ndani yako na kukufanya uwe kiziwi kwa neno la Mungu. Tuangalie kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 17.
Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia. Na huyu pepo ni pepo kiziwi. Akiingia ndani yako anakufanya usifanye nini? Usisikie. Hiyo ndio mission. Hiyo ndio mission. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia Injili ya Yesu Kristo, alafu unaokolewa. Lakini huyu pepo kazi yake ni kukufanya wewe usisikie. Na inakuwa hata makanisani unaweza kuona sikia kimwili, lakini hausikii kiroho. Kija kanisani unaweza kuona sikia. Yaani hausikii. Ukitoka ukaambia umeelewa nini mpendwa? Hakuna kitu unasema. Ndani kuna pepo kiziwi. Ndani kuna pepo kiziwi. Mpendwa wetu mmoja alikuwa hivyo. Tulikuwa nashiriki kwa uwezo wa Mungu na mandugu wengine wapendwa. Tunashiriki naye karibu lisali moja. Namuuliza, mpendwa, umeelewa nini? Anaongea neno moja tu, alafu ananyamaza. Na huyo alikuwa ndugu Morris. Shiriki naye sana kwa uwezo wa Mungu sana, alafu namuuliza umeelewa nini karibu lisali moja na ama masaa mawili. Morris, umeelewa nini hapo? Mimi hata sielewi. Sasa hata nakwambia wazi, hata sielewi. Inabidi mseme acha tuombe sasa. Mnaomba tu, mkutano unaisha hivyo, tukutane siku nyingine. Ndani kulikuwa na mapepo. Ushuhuda wake huko na ameeleza hivyo. Alipokuja pia kusikia neno, mapepo yakafanya nini? Yakatoka, na akawa sasa anaweza kusikia. Akawa anaweza kusikia. So pepo hili bubu na kiziwi lilikuwa ndani ya Morris. Yule mwalimu ambao mnamuona hapa pia alikuwa na haya mapepo, kiziwi na bubu, asikii na akili chochote, haongei chochote. Masaa mawili unasikia, unaambia umeelewa nini? Hata maneno, hata sekunde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya kuongea hakuna. So ni wazi ndani kulikuwa na mapepo.
Kulikuwa na pepo bubu na pepo kiziwi ndani ya Morris. Posikia neno lilipohubiriwa kwa imani na mchungaji ambaye Mungu alikuwa amemweka mbele, naye pia alikuwa ameleta moyo wake kweli, ameleta moyo wake yatolewe na yatoke, uchafu utoke.
Amen.
Yalitoka yote na akafunguliwa.
Amen.
Ikawa ni kama ameokoka, lakini ilikuwa bado hajafikia imani. Lakini alikuwa anahisi sasa yuko free, anaweza kusikia, anaweza kuelewa. Ndio Mungu akaja akakutana naye kwa imani, akamuokoa Morris, akaokolewa. Lakini kuna kitu kwamba kilikuwa kinamzuia Morris asiokolewe, ni pepo kiziwi na pepo bubu. Lakini likitoka, neno la Mungu linapata nafasi. Akapata imani, akaanza kusikia, akaweza kukiri kwamba ameokolewa kwa kazi ya Yesu Kristo. Na haleluya, Morris akabatizwa na sasa ni mtumishi kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni hivyo hivyo. So huyu pepo kiziwi kazi yake ni kukuzuia usisikie. Maanake imani chanzo chake huja kwa kusikia. So anakuzuia usisikie. Na kama huwezi sikia, haiwezi ingia kwa moyo, Patrick. Lazima usikie. Na kama haiwezi ingia kwa moyo, hauwezi kukiri hata uovu wako. Hauwezi kukiri hata kazi ya msalaba. So hiyo ndio channel. Na wengine, sisemi Morris peke yake amekuwa nao, pengine mimi nimekuwa nao, lakini tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so Mungu anataka tuangalie, weza rejelea tena Warumi 10. Tuangalie tena Warumi 10 mstari ule tumeusoma 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. So kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia Kimombo inasema kusikia huja kwa neno la Mungu. So chanzo chake ni kuzuia usisikie, kuzuia usiwe na imani, kuzuia usisikie injili ya Kristo ama neno la Mungu, ni kukuzuia. Na kuzuia kwa hivi kuona kwa macho, ni anakuzuia, ni adui ambaye umuoni. So inafaa umlilie Kristo kiasi gani? So shetani ambaye ni mkuu wa jeshi, tumeona kazi ya huyu malaika ni huyu malaika aliasi ni kuzuia masikio usisikie, na kama utasikia hautaokolewa. Maanake paka usikie ndio upewe imani ya kuokoka. Acha tuangalie kazi ya huyu mkuu baba yao ambaye ni Ibilisi shetani. Hawa ni hawa wanajeshi demons. So tukiangalia Wakorintho wa pili, hatuko mbali kumaliza Wakorintho wa pili 4:4.
Kwa habari yao Mungu wa dunia hii
Kwa habari yao Mungu, shetani anaitwa Mungu wa dunia hii,
amepofusha akili za wasioamini.
amepofusha. So kazi ya shetani ni kukufanya kukupiga wewe na upofu, kuwapofusha, ni kukupofusha. Si kukupofusha kimwili tu, waweza kuwa unaona kimwili unaona, lakini kiroho hauoni. Hilo iko. Elisha alikuwa na servant wake. Elisha aliweza kuona chariot, magari ya moto, Elisha aliweza kuona. Lakini huyu servant wake alikuwa hawezi kuona. Natumai alikuwa Gehazi. Alikuwa hawezi kuona. Lakini Elisha alikuwa anaona. Naambia tuko wengi. Kiangalia Balaam. Balaam ni nabii ambaye aliasi. Balaam alipokuwa anatembea na punda, malaika wa Bwana alisimama mbele yake. Balaam alikuwa muoni mara tatu, lakini punda aliweza kumuona. So kuna kuona kiroho na kuna kuona kimwili. So shetani kazi yake ni kukuzuia usione kiroho. Usikize injili, usisikie, usiikiri na usione kazi ambayo Mungu amekufanyia pale msalabani. So kazi ya shetani ni kukupofusha katika roho yako na roho yangu vile vile. Kwa nini? Ili usione, ili usizukiwe na ile nuru ya kukuokoa. Naweza soma tafadhali?
Kwa maana Mungu kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini,
Kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini.
ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo,
Ili wasione. Kazi ya shetani ni kukuzuia usiokoke. Anakuzuia, anakupofusha ili usione
Nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo.
nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo. Usione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo ambao kazi yake ni kukuokoa na kukutoa katika ufalme wa giza kukuleta katika ufalme wa nuru. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Anakupofusha. Yohana 1:29, Yohana akisema, tazama Patrick, mwanadamu anaambiwa mtazame mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Shetani kazi yake ni kukufanya usimtazame. Yesu anakuambia tazama msalabani. Shetani kazi yake ni kukufanya usimtazame, anataka utazame vitu vingine katika moyo tu. Yohana anasema tazama mwana-kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu. Hilo andiko linasomwa, Yesu alitua aondoe dhambi zako zote uwekwe huru. Shetani kazi yake ni kukufanya usione. Usione. Mungu anakuambia tazama mwana-kondoo. Mungu anakuambia Yesu ndio mwana-kondoo ambaye dhambi zako na zangu ziliwekwa hapo ili zihukumiwe, ili zioshwe. Ugeuke kutoka kwa yote, uamini damu, uoshwe, uishi maisha masafi matakatifu na Kristo. Mungu anataka ujipeane full. Akikwambia tazama mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo, umtazame Yesu na dhambi zako zote. Ukiamini kwamba dhambi zako zote zimekuwa pale kwa Yesu Kristo na Mungu amezihukumu, ili nuru ya wokovu ikuzukie, ili uoshwe, ili utakaswe, ili haki iko ndani yako, we mwana wa Mungu. So tukiangalia kitabu cha Isaia, suluhisho ni nini? Mungu anatupeleka kwa Injili. Sawa, samahani, unaweza maliza.
Kwa maana, kwa kuwa Mungu kwa habari yao,
Kwa maana, kwa kuwa, unasoma kitabu gani?
2 Corinthians 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4.
Kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini,
Kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini wenye dhambi,
ili wasione nuru ya Injili
ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
So tunaweza angalia suluhisho sasa, tufanye nini? Kweli tumejiona tufanye nini? Unaweza angalia Isaia. Kabla Isaia unaweza soma Marko 1 mstari wa 15.
Kitabu ni cha Marko 1 mstari wake wa 15, akisema,
Yesu akisema, Yesu anakuambia wakati umewadia.
wakati umewadia,
Wakati wa nini?
ufalme wa Mungu umekaribia,
Wakati wa ufalme. Ufalme wa Mungu ukamkaribia mwanadamu. Hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka. Yesu akavaa mwili akashuka. Yesu aliposhuka akaja akaanza kuhubiri, akimwambia Patrick, akiambia wenye dhambi, wale ambao wako na pepo bubu, wale ambao wako na pepo kiziwi, mimi ambaye niko na pepo, hao wote kiziwi na bubu ndani yangu. Yesu akija akituambia kwamba sasa Yesu Kristo amekuja, ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani sasa hivi dakika ni wakati wa neema wa kufunguliwa katika zile nguvu ambazo huziwezi kutolewa katika ile kambi ya jeshi ambao Ibilisi na wakuu wa giza wamekuzuia. Yesu anasema sasa ni wakati wa ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni
Yesu anakuambia tubu sasa na kuiamini habari njema.
na kuiamini habari njema.
Kutubu ni kukiri kile kiovu chako umefanya, nimefanya na kuachana nayo. Hiyo ndio suluhisho pati. Kufunguka kabisa katika moyo na kuwa tayari kusikiza kwa uwezo wa Mungu na kuwa tayari kupeana maisha yako kwa kuona ile kazi ambayo Yesu Kristo amekufanyia. Yesu anakuambia geuka kutoka kwa uovu wako wote. Sehemu yoyote ambayo umekuwa bado ukiendelea kung'ang'ana nayo, kama mmekuwa katoba kweli, mmeacha mengi kweli, so ni nini na kuzuia sasa? Tubu mpaka hiyo kutokuamini. Hiyo kutokuamini ndio uokolewe, inafaa uitubu. Na unaitubu vipi? Kwa kuamini Injili. Usitosheke tu nimegeuka hapa, nimegeuka hapa, sasa sifanyi hivi, sifanyi hivi. Hiyo ni sawa, lakini hujafika.
Imebaki nini? Mungu anakuambia sasa amini kazi ambayo Yesu amekufanyia. Uiamini kwa moyo wako, upate pumziko, upate ondoleo la dhambi, upate wokovu sasa. So Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Kutubu ni nini, Patrick? Ni nini kutubu? Kugeuka ya na kuacha yale yote maovu. Hiyo ndiyo kutubu. Yesu anakuambia tubu sasa. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kutubu ni kuamini Injili. Kuamini Injili mpaka uamini dhambi zako zote zimekuwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Isaia 29 kwanza. Isaia 29 mstari wa 18.
Katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu,
Yesu anasema katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu. Viziwi watasikia maneno ya kitabu.
na katika utusitusi
Na katika utusi utusi na giza
na giza macho ya kipofu yataona.
macho ya kipofu yataona. Yesu anasema kiziwi atasikia maneno ya kitabu. Kitabu ni Injili ya Yesu Kristo. Kitabu ni sheria za Bwana. Mungu anasema kuna wakati unakuja. Yesu amekuja kweli. Yesu amekuja kufanya nini? Kufungua kipofu macho. Yesu amekufanya nini? Yule kipofu ambaye shetani amepofusha, Yesu amekuja kumfungua. Yule kiziwi ambaye mapepo wachafu wameingia wakawafanya yule kiziwi, Yesu amekuja kumfanya kiziwi asikie. Yule ambaye amekuwa bubu, hawezi kukiri, hawezi kusema dhambi zake na kukiri kazi ya msalaba. Yesu amekuja ili aweze kuongea. Ndio maana Yesu anasema lazima muamini yeye. Utamwamini yeye vipi? Dhambi zako, maovu yako yalichukuliwa yakawekwa kwake. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Kuamini niliyatenda na Mungu amenionyesha na nimeyaacha kwa neema ya Mungu, na sasa naamini yamechukuliwa yakawekwa kwa Yesu Kristo. Sina. Hiyo ndio kuamini, Patrick. Hiyo ndio kuamini Injili. Isaia 53 mstari wake wa 6. Mali Patrick maovu yako yamechukuliwa. Mali maiti ya maovu yako yamechukuliwa. Faraja, maovu yako yamechukuliwa na Mungu. Anasema kiziwi atasikia. Atasikia nini? Atasikia kwamba dhambi zake, maovu yake yamechukuliwa yakawekwa kwa Yesu Kristo. Naamini. Naweza kusoma Isaia 53 mstari wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia
kila mmoja wetu amegeukia
njia yake mwenyewe.
njia yake mwenyewe. So hakuna mzuri. Sote tumepotea, sote tumeelekea njia zetu. Sote ni viziwi, tuko na pepo kiziwi, pepo bubu, na shetani ametufanya vipofu. Mungu anasema wote wamepotea. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuna siku Yesu amekuja na bado yuko kupitia neno lake, anasema viziwi watasikia. Watasikia sauti ya nani? Sauti ya Yesu Kristo, sauti ya kile kitabu. Yesu aliongea, ikaandikwa, ikahifadhiwa, ili wewe kiziwi, mimi bubu, tuje tuone. Vipofu wafunguliwe waone kazi ya Yesu Kristo kwa imani. Kuamini uovu wako umekuwa kwa Yesu Kristo. Elewa?
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ni Mungu, aliweka juu ya Yesu Kristo maovu yako yote. Hivyo ndio Mungu anasema. Maovu yako yote Mungu ameweka juu ya Yesu Kristo. So Mungu anataka usikie, Mungu anataka uone, Mungu anataka ukiri.
Amen.
Mungu anasema maovu yako yote, yeye Mungu, imeandikwa na herufi kubwa zote, Mungu amechukua maovu yako yale yote umeyafanya: uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, uchafu wote ambao umefanya, mpaka dhambi ambayo umepokea kwa Adamu. Mungu anasema amezitoa kwako Patrick, akaziweka kwa Yesu Kristo. Anakuambia amini.
Amen.
Hata maiti. Yohana 1:29, dhambi pia alichukua Yesu. Mungu anakuambia ona, Si kuona kwa macho ya kimwili, ni kuona na moyo na kuamini kwamba zimechukuliwa. Unaweza kusoma Yohana 1:29.
Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia,
Yohana alimwona Yesu Kristo akimjia.
akasema, tazama
Yohana akasema, tazama, tazama, tazama,
mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama na moyo wako, tazama na fikra zako, tazama kwa imani kwamba dhambi zako zote ile umerithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu, Yesu Kristo ameichukua. So hauna hiyo kwa sababu Yesu ameichukua. Mungu akaenda akaipiga kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akaihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu akatoka damu kwa kichwa. Nini inapigwa? Dhambi yako inapigwa. Nini inatafutwa? Damu inatafutwa. Kwa nini? Damu ikimwagika, dhambi yako itaondolewa. Uende huru. Weke imani kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Hakuna njia nyingine. Yesu alikuwa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu yako na yangu. Unaweza soma Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Tukimalizia Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5.
Ufunuo 1 mstari wake wa 5, na kutoka kwake na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mtawala wa wafalme wa dunia.
mtawala wa wafalme wa dunia.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye Yesu Kristo anayetupenda,
na ambaye ametuweka huru
na Yesu Kristo ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake. Amen.
Amen.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye Yesu Kristo Patrick, kwake yeye Yesu Kristo, kwake yeye Yesu Kristo Maithia anayetupenda. Yeye personal ndo alikupenda wewe. Endelea.
na ambaye ametuweka huru
Na Yesu Kristo amekuweka huru. Yesu Kristo amekuweka huru. Hivyo ndio Yesu anasema, yeye Yesu amekuweka huru
kutoka dhambi zetu
kutoka dhambi zetu, kutoka dhambi zako. Yesu amekuweka huru kwa damu yake.
kwa damu yake. Amen.
Yesu anasema kupitia damu yake amekuweka huru. Hiyo ndio Yesu anasema. Then yule ambaye anaamini damu ya Yesu Kristo anawekwa huru na huru daima.
Amen.
Tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa injili ya Yesu Kristo Bwana ulioshiriki mahali hapa Bwana. Mungu tunaomba Bwana, acha yale umeyanena Bwana, yatufanye tuwe macho zaidi Bwana. Yatusukume Bwana katika ile damu, yatusukume Bwana katika ile kazi ya Yesu Kristo, tukijua tuko na adui Bwana ambaye anapigana ili tusifikie imani. Mungu amsha wenye dhambi, simamisha pia watakatifu zaidi na zaidi Bwana. Sichukulie katika upuuzaji huyu muovu ibilisi shetani. Kapata mitume walisema hawapuuzii silaha zake Bwana. Saidie pia sisi Bwana tusiwe na upuuzaji katika silaha za adui yetu Bwana. Ili tushukishe chini na situpatie hitaji la kukaa na kuvaa silaha ambazo Mungu umetupatia, silaha za maombi, silaha za neno lako Bwana, silaha Bwana ya damu ya Yesu Kristo, silaha ya toba ambayo umepatia wenye dhambi na hata watakatifu, silaha Bwana ya jina la Yesu Kristo Bwana. Nenda ukazidi kuimarisha imani kwa watakatifu na ukazidi kuongea na wenye dhambi Bwana. Naamini Bwana umenena na utatenda. Yala tujaomba muombezi wetu Yesu Kristo, tunaomba utuombee. Kupitia Roho yako aliye Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Seme neema. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, See, forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and glory, forever and ever. Sawa.